Tusome neno la Mungu kabla hatujakwenda kupandisha bendera mbele za Mungu kwa asubuhi ya leo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 verse ya 12. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 verse ya 12. Kuna neno fupi nataka tufungueko kwa maombi, itakusaidia katika mchana wote mzima. Neno la Mungu linasema hivi: vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vilivyo vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Haleluya.
Amen.
Narudia usomi. Wakorinto wa kwanza 6:12. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vilivyo vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Hili neno la Mungu. Amen.
Amen.
Biblia iko wazi, inashuhudia kwa ajili ya mambo haya. Paulo alionyesha ndugu zetu wa Korinto, kwa sababu Wakorinto walipenda kujiingiza katika mifumo ya vitu vingi. Wakorinto hawakujua kwamba naweza kufanya hiki ni kibaya mbele za Mungu, naweza kufanya hiki ni kizuri mbele za Mungu. Yaani walichanganya vitu. Waliona vitu vyote vinakuwa vyote ni kama vile vinafanana. Vitu vyote ni sawa. Niende kunywa pombe, hakuna problem. Niende kufanya uzinzi, hakuna problem. Niende kufanya uchawi, doesn't matter. Nifanye chochote kile ambacho nakipenda, hakuna shida. Paulo akawaonya hawa ndugu zetu wa Korinto. Akamwambia hivi, lakini ndugu zangu, vitu vyote ni halali, vitu vyote vinaruhusiwa, vitu vyote ni vizuri, kwa sababu Mungu aliumba kila kitu, akasema kila kitu kinachoonekana duniani ni chema machoni pangu. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu ambacho Mungu alikiumba akasema hiki ni kibaya. Yaani vitu vyote ni halali, yaani vinafaa, ni vizuri mbele za Mungu. Lakini Paulo akataka kuwaonya, kuwaonyesha hata kama vitu vyote ni vizuri, lakini sivyo vyote vinavyofaa. Amen. Sivyo vyote vinavyofaa. Unaweza kuwa unakuwa na nguo nyingi ndani ya nyumba yako, lakini sizo zote ambazo zitafaa kwa ajili ya kuvaa uende kwenye party. Sio kila nguo utaivaa ili kwamba uje kanisani. Sio kila nguo utaivaa ili kwamba uende kufanya kazi, sijui shughuli za kitchen na mambo mengine. Zote ni nguo, ni nzuri, lakini sizo zote zinafaa kwa muda fulani. Haleluya. Sio kama mnanielewa vizuri. Usiwe mtu wa kuchanganya vitu, lakini angalia hiki kitu kitanisaidia kwa mafaa gani. Ndugu zetu wa China wanakuwa na akili nyingi sana. Wako wanafanya vitu, teknolojia yao inapanda juu sana. Yaani atafanya kitu, yaani utaona hii ni gold kabisa, utaweza kununua, unasema kama ai, nanunua sijui saa yangu iko vizuri, au nanunua radio yangu, nanunua TV yangu iko smart, iko vizuri sana. Utaona kitu kina shine kizuri sana, watakwambia hii ni gold, utaitika kama ni gold. Haleluya! Lakini kumbe ni fake. Lakini anafanya kitu anakipamba vizuri sana, lakini ni fake. Ukishakichukua sijui muda wa mwezi mmoja, miezi mbili, kile kitu kimesha expire, kinaharibika. Nini? Vitu vyote ni halali, vinaweza kufaa, sorry, vinaweza kuuzwa, lakini sivyo vyote vinafaa. Chunguza na uchague kitu gani ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Amen.
Amen.
Mithali anasema iko njia inaonekana mbele nzuri, lakini mwisho kule ni potopoto. Utakwenda kuangamia na utakwenda kujiingia katika shimo. Lakini asubuhi ya leo nakwambia hivi kwamba Sio kila kitu ambacho utakwenda kuona kwamba kina faida machoni pako, lakini chagua kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako ya kiroho, maana tunaishi nyakati za mwisho ambapo kila mtu anatakiwa atengeneze maisha yake, atengeneze roho yake, ili parapanda atakapolia ajikute anaenda katika mbingu takatifu ya Mungu. Mungu atubariki.